الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Insha Allah leo tutaendelea na sura hii Suratun Nisa aya ya 12 tutairejea, na tutakuwa tunabudi kuunganisha na aya ya 176 ili tuzikamilishe kwa aya za mirathi. Aya za mirathi ziko tatu, lakini mirathi ni mipana, imefasiriwa katika ahadithi pamoja na akwali za wanazuoni kufasiri aya hizo, lakini kwa mujarradi alquran ni aya tatu: aya ya 11, 12 na aya ya 179. Hizi kwa Qur'ani ndio zinavyoelezea urathi, lakini kuna ahadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam ambazo hizo kwa darsa hii hatutoziingia sana. Ikibidi katika masuala tunalolijua tutaweza kulijibu inshallah. Hapo mwanzo ilikuwa mirathi haipo, watu wanagawana tu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hazijaja aya za mirathi, hii aya imo katika Suratul Baqara, lakini sio aya mirathi, ni aya iliyokuwa watu wanahusia. Kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya lilwalidaini walaqrabin. Mmeandikiwa huko mwanzo kabla hazijaja aya za mirathi, mmoja wenu akiona sasa ndio natangulia tangulia, mauti hayako mbali na ana mali, basi aeke wasia. Kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya lilwalidaini walaqrabun haqqan ala almuttaqin. Ilikuwa ni hivyo, mtu anagawa mirathi yake, yuko hai wakati ana pepesi pepesi za mauti mauti. Allah aliwaambia hivyo, lakini aya hii ikafutwa hukman wa baqiya tilawatan, ikafutwa kwa hukmu na ikabaki usomaji. Mambo ya nasru yapo hatutaelezea sasa hivi. Naskhu tilawatan wa baqiya hukman wa naskhu hukman wa baqiya tilawatan. Kwa hivyo mtu alikuwa akihusia, mali yangu apewe babangu kiasi fulani, babangu kiasi fulani, mamangu kiasi fulani, ndugu yangu kiasi fulani. Ilikuwa hivyo mwanzo kwa mujibu wa aya inavyotuambia, kutiba alaikum idha hadhara ahadakum almautu in taraka khairan alwasiya. Lakini sasa ikaja Surat Nisa ikagawa hizi mali. Sasa ni lazima tufate vile alivyotugaia Mwenyezi Mungu. Sasa baba hana wasia tena kwa mwanawe, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia la wasiyatan liwarithin, madhali umo katika mdorongo wa kurithi huwezi ukaekewa wasia. Kama itakuwa wasia utaekwa, basi huo tutauvunja, ila labda umpe ummilikishe kwa hiba au hadia, hapo tena pana swala jingine. Sasa tukasema aya za mirathi ni tatu. Aya 11 wamerithishwa watoto pamoja na baba na mama.
Ndio maana tukasema yusikumullahu fi auladikum, tutapita haraka haraka ili tuje tuunganishe na hiyo aya ya 176. Yusikumullahu fi auladikum, wasia hapa ni amr, wasia ni amr. Ya'murukumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme apate sehemu mbili za mtoto wa kike. Hiyo imekatwa hiyo. Tukasema kwa nini imekuja hivyo kwa haraka haraka, tukajua kwa nini mwanamme akatiwa sehemu mbili, kwa sababu nyingi tu. Kwa sababu yule atakapoolewa, akiachwa, akifa mumewe, anakuja kwake yeye, wala ana lazima kumtoza mali. Yeye ndo ali yule kaka, ndo maana akaongezewa. Fa in kunna nisaan fawqa thnataini, ikiwa wataachwa watoto wa kike watupu, hamna mwanamme. Kwa sababu hiyo ndio alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema anaweza akakujalieni kukupa wanawake watupu na wanaume watupu, au akakuchanganyishieni wanawake na waume. Lillahi mulku samawati wal ard, kwa Mwenyezi Mungu, sio hapa, aya nyingine hiyo. Lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inathan, anamtunukia amtakaye akampa wanawake watupu. Wayahabu liman yashau dhukur, na akamtunukia mwingine akampa wanaume watupu asiwemo mwanamke. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au akawapa wanaume na wanawake. Familia nyingi ziko hivyo, na zipo za wanawake watupu na zipo za wanaume watupu. Hivyo ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu kwake yeye kuna ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, huwaumba atakavyo, haulizwi. Lakini pia yahabu liman yashau inathan, akamtunukia. Hiba ni tunza tu, akakutunuku akakutunza Mwenyezi Mungu akamtunza amtakaye, akawapa wanawake watupu. Wayahabu liman yashau dhukur, na akamtunuka mwingine akawapa wanaume watupu. Ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au akampa mwanamme na mwanamke, mwanamme mwanamke, akachanganya. Lakini pia wayajalu liman yashau aqima, na akamjalia amtakaye akawa hazai, tasa. Ni uwezo wake Allah. Kwa hivyo hapa tunasema hatusomi sura hiyo. Ikiwa wanawake watupu ndio waliko katika familia, kafa baba yao, kafa mama yao, basi hapa watarithi thuluthi mbili ya watoto hao wa kike, watagawana kwa mujibu wa wingi watakaokuwa nao. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, anakuhusieni Mwenyezi Mungu kwa watoto wenu mwanamme apate sehemu mbili za wanawake. Fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, kama itakuwa watoto wa kike zaidi ya wawili, juu ya wawili, kuanzia wawili, falahunna thulutha ma tarak, watapata thuluthi mbili kitakachoachwa na yule maiti, ikiwa baba ikiwa mama. Fa in kanat wahida, kama atakuwa mmoja tu peke yake, kafa mama yake au kafa baba yake, falaha nisfu, atapata nusu ya mali. Tayari watoto weshagawiwa haki yao na Allah. Wali abawaihi, na wazazi wake wawili, baba na mama, likulli wahidin minhum as-sudusu, kila mmoja atapata moja kwenye sita. Kama huyu mtoto wao aliokufa, in kana lahu waladun, Ikiwa anaye mtoto, na hapa wala tunatumia mtoto mwanamme, lakini hata mwanamke kwa hapa tutasema ikiwa anaye mtoto tu, ikiwa mwanamme au mwanamke aliyekufa ana mtoto mwanamme au mwanamke mmoja na zaidi, basi baba na mama kila mmoja atapata 1/6, sawa sawa atapewa kwa kumrithi mtoto wao kama yupo mjukuu wao, kwa Kiswahili itakuwa hivyo. Fa in lam yakun lahu waladun, kama patakuwa hapana mtoto, wawarithahu abawahu, na mrithi ni baba yake wazazi wake wawili, fali ummihi thuluth, mama atapata thuluthul mali. Na hapa kuna thuluthul baqi na thuluthul mali. Thuluthul baqi kama patakuwa na mke, pakiwa na mke atapewa robo yake, kilichobaki kitafanywa thuluthul baqi, atapewa mama kama hapana mdiririko wa ndugu, kama patakuwa hapana ndugu. Ndio hapa fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, kama watoto wa kike watakuwa wawili au zaidi ya wawili, falahunna thulutha ay thuluthan, falahunna thulutha ma taraka, watapata, itagawiwa mali kwa sehemu tatu, mbili zitakuwa za watoto wao wa kike, kuanzia wawili, watatu, wanne, watano, lakini wanawake watupu watagawana nao. Wa in kanat wahida, kama itakuwa mmoja tu mtoto wa kike huyo, falaha nisfu, atapata nusu ya mali. Wali abawaihi, na baba na mama wazazi wawili, likulli wahidin minhum sudusu, kila mmoja atapata 1/6. Hapa kafa mwana wao, mtoto wao, kule kafa baba au kafa mama. Sasa alokufa ni mtoto, warathi wawili, baba yake na mama yake yupo, ndio wali abawaihi, na wazazi wawili, likulli wahidin minhum sudusu, kila mmoja katika wao atapata 1/6, lakini kwa sharti in kana lahu walad, kama huyu mtoto ikiwa mwanamke aliokufa au mwanamume aliokufa ana mjukuu, maana mjukuu wao yupo, na huyo mjukuu akiwa mwanamume au akiwa mwanamke haidhurishi, watapata 1/6 kama aliyokufa mtoto wao ana mtoto. Fa in lam yakun lahu waladun warithahu abawahu, kama huyo aliyokufa ndo kwanza kijana, kwa bahati hana mume, hana mke, hana mtoto, ndo hana, ni yeye tu mtoto wa huyo huyo mmoja. Sura hiyo pia ameitaja Mwenyezi Mungu, katangulia huyo huyo mtoto mmoja, naye kwa bahati alikuwa mfanya biashara mathalan, anacho kidogo kitu, wazazi wake itakuwa ni baba na mama tu. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, mama atapata thuluthul mal, thuluthi mbili zitakuja kwa baba, lakini pana sharti. Fa in kana lahu ikhwatun, kama huyo alokufa wako mandugu, hapa manake kafa peke yake, hapana mtoto mwingine, hawana mtoto mwingine. Kwa sura hiyo manake hii ya kwanza hawana mtoto mwingine, mtoto wao ni yeye tu, ndo huyo huyo, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume ndo huyo huyo, na anacho kimali kidogo, basi mama atapewa thuluthul mal, thuluthi mbili zitakwenda kwa baba. Lau kama amna mke mathalan, haikutajwa hapo, lakini kama amna mke, hiyo inaitwa thuluthul baqi. Mke atapewa robo kwa sababu hana mtoto, hapana mjukuu. Kile kilichobaki kitagawiwa thuluthi tena atapewa baba. Hii inaitwa thuluthul baqi baada ya kupewa mke. Lakini kama hana mke na ndio hana mtoto, mtoto wao ni mmoja tu, basi mama atapata thuluthul mal, milioni 3, mama atapata milioni 1, milioni 2 atapewa baba. Lakini wa in kana lahu ikhwatun, kama patakuwa na ndugu zake au dada zake, kwa Maana huyu mtoto si peke yake. Hapa mama tu ataondoshwa kwenye thuluth, atarejeshwa kule kule kwenye sudus. Fali ummihi sudus. Utaona kama pagumu, lakini si pagumu, pepesi. Ugumu wake anapata thuluth ya mali yote kama huyo mtoto ndo huyo huyo, lakini pakiwa na ndugu, bila ya hawa ndugu kupata chochote, lakini bila ya hawa ndugu kuwa wamerithi, ila baba kaongezewa mzigo kwa sababu wale ndugu tu wapo, wako wanataka kutizama hata kama kio mijicho mizima, lakini madhali wapo. Fali ummihi sudus, mama atarejea kule kwenye 1/6. Mali itagawiwa mara sita. Mara moja atapewa mke, atapewa mama. Kilichobaki mara tano atapewa huyu baba, kwa sababu wakuwapo hawa ndugu, bila ya ndugu kupata kitu. Wasije wakamkamata baba yao, kaka yetu kafa, pesa zetu zimeingizwa kwako na Mungu. Kaziingiza kwa angalau wapate kuwatazama tu, lakini hawana chao. Ndio maana hiyo. Fa in lam yakun lahu waladun warithahu abawahu, ikiwa huyo aliokufa hana mtoto, warathi wake ni wazazi wawili, fali ummihi thuluthu, mama atapata 1/3. Lakini fa in kana lahu ikhwatun, kama atakuwa pana mandugu au madada au makaka, ndo mandugu hao, fali ummihi sudus, mama atarudi kwenye 1/6. Min ba'di wasiyatin, baada ya kutolewa wasia, yusi biha au dain, aliyohusia kama upo, au baada ya kulipwa madeni kama yapo. Abaukum, baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu. La tadruna ayyuma aqrabu lakum nafa, hamujui nyinyi nani aliyokuwa karibu zaidi kiukoo. Hii ameifanya Mwenyezi Mungu faridhatan, hii ni faradhi min Allah, inayotokana na Mwenyezi Mungu. Faridhatan min Allah, hii ni faradhi inayotokana na Mwenyezi Mungu. Inna Allah kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu, ndio maana akapanga hivi. Aya pili, kwa maana ya 12, wanarithishwa mke na mume na mandugu, mke na mume na mandugu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi waume mliokwisha oa, akaondoka yule mke, mali aloiacha, hata kama ana baba, hata kama ana mama, hata kama ana baba, hata kama ana mama. Wakati mwingine mume anaweza akapata kingi kwa mkewe kuliko baba na mama. Kwa nini? Kwa sababu mfano kaoa na ana mali, kafa mke, baba yake na mama yake yupo, mume atapata nusu, na ile nusu ndio tokwenda kwa mama na baba. Kwa hivyo mume kapata, ukenda ukigonga mlango kushavunga mkoo wewe, usiuvunje huo. Kwa bahati wewe una kingi kuliko wazazi wake. Lakini tunasema hii imekuja walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi mna nusu ya mali walichoacha wake zenu, nusu ya mali ya mume, kwa sharti lakini illam yakul lahunna walad, kama itakuwa hawana watoto hao wake. Na hapo watoto kwa kwako wewe au kwa mume mwingine aliolewa huko mwanzo, takriban aliolewa mume akafa, wakaachana kule, ukenda ukawa wewe ndo anao watoto, sasa mimi sikuzaa naye huyo. Wale watamrithi mama yao, na urithi wa mama pia nao unakuja. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi waume mna nusu ya mali itakayoachwa na wake zenu, kwa sharti illam yakul lahunna walad, ikiwa hapana mtoto. Fa in kana lahunna waladun, kama itakuwa wao wake wana watoto, Falakumur rubu, nyinyi mtapata robo ya mali, nyinyi robo ya mali. Na hapa tumesema tulipoisomesha hii hapa, kuna mtoto kwa yeye wa namna tatu. Kuna mtoto wa namna tatu, anaweza kuwa namna tatu. Namna gani? Naam, anaweza ana mtoto kwako wewe, ana mtoto kwa mume mwingine, ana mtoto walimtelezesha huyu kwa bahati akaingia katika maasi ya Mwenyezi Mungu akaanza nje ya ndoa. Huyu pia atakuzuia kwa yeye mwanamke, kwa sababu huyu analahikiwa kwa mama, huyu ni mama yake, atakuzuia we mume kupata nusu. Sio ukasema mtoto wenyewe namjua vivyo kwa vivyo wake huyo, atakuondoa kwenye nusu, atakupeleka kwenye robo. Hapa tupafahamu vizuri. Ama anaweza kuwa mtoto yule wako au mtoto yule kwa mume mwingine, au kwa bahati hakuwahi kuolewa huko nyuma, lakini akapata mtoto. Kwa hivyo hivyo huyu pia anaye mtoto, sheria iko hivyo. Ndio fa in lam yakul lahu waladun, hapa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna walad falakum rubu mimma tarakna. Kama patakuwa na watoto, basi nyinyi mna robo ya mali walichokiacha. Ndio hapa kwa namna tatu hapa, mtoto umemzaa naye, umezaa kazaa na wewe sawa, mtoto kazaa na mume mwingine huko sawa, lakini ndio huyo huyo mtoto kazaa nje ya ndoa. Sio kasema huyu hana baba huyu, naye huyo, lakini si sheria tu kwa mama, ni analahikiwa kwa mama, atakuzuia kupata nusu. Sio ukafanya ugomvi bure ukayafichua alojificha. Yaache hivyo hivyo, kama unayajua, kama huyajui sema anaye mtoto. Sio kapiga kelele, mtoto wenyewe mimi namjua, nishaambiwa vivyo kwa vivyo, kwa hivyo huyu atanizuia vipi mpate nusu mie? Atakuzuia huyo, sawa. Fa in lam yakun lahunna waladun, in kana lahunna walad fa in kana fa in la fa in kan fa in walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha au dayn. Baada ya wasia kama upo walohusia na kama deni lipo, kwanza lilipwe deni na baadaye ulipwe wasia. Tushasema huu wasia sio kwa kila wasia unaweza ukafanya kazi, la, utafanya kazi kwa njia zake za kufanya kazi. Usizidi thuluth, huo wasia usizidi thuluthul mal. Tulisema tulipoisomesha hii kwamba wasia ukizidi thuluthul mal utabomolewa. Faman khafa min musi janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Kama yule alwasia akaweka wasia wake lakini hawendi kisheria, pana mtu anaelewa ataweza kuweka sawa, hana dhambi kufanya hivyo. Min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusina biha au dain. Wasia huo utekelezwe, lakini kwanza deni linatangulizwa kuliko wasia. Sasa tunawarithisha mandugu, baba kesharithi, mama kesharithi, mume kesharithi, mke kesharithi. Sasa wanakuja ndugu, na si lazima wote wapate. Tena kuna kuzuiliwa, huyu akaja, huyu yupo, huyu hayupo. Hayo utakuta katika sherha, sherehe, huyu hapati kwa sababu yupo fulani. Hayo yamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni wakayachambua katika aya tatu hizi. Kwa kuzisoma hivi hivi tu huwezi ukajua urithi mpaka uingie ndani katika sharhi zake ndio utajua urathi. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, na kama itakuwa mtu anaorithiwa hana aslul warith, na aslul warith ni mume, ni aslul warith ni baba na watoto, hawa ndio aslul warith.
Yeye mwenyewe tu hana wale aslul warith, lakini walahu akhun au ukhtun, ana ndugu mwanamme au ndugu dada mwanamke, mmoja mmoja tu, lakini walahu akhun peke yake au ukhtun peke yake, sio watu wawili. Itakuja watu wawili itakuwaje? Anaye dada, anaye kaka mwanamme peke yake, anaye dada mwanamke peke yake, ndo walahu akhun au ukhtun. Falikulli wahidin minhum as-sudus, kila mmoja katika hao watapata 1/6. Lakini hapa ndugu hawa wawe kwa mama, hawa ndugu hawa kwa aya hii ya 12 ni ndugu wa kwa mama. Ndugu wa kwa baba tutakuja kuwaona sasa hivi katika aya ya 176. Wao ndugu wa kwa baba mmoja au baba mmoja mama mmoja watarithi vipi? Hawa hapa ni ndugu wa kwa mama. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, na kama atakayekufa ni mtu hana aslul warith, asli utakuta hivyo, hana wale chimbuko la urathi ni baba na watoto, lakini walahu akhun au ukhtun, hawa si aslul warith. Wakati mwingine wanatoka hawa, hawaitwi aslul warith, baba hatoki, mtoto hatoki, ndio maana akaitwa aslu alwarith. Kwa vyovyote mtoto atarithi na kwa vyovyote baba atarithi, lakini si kwa vyovyote ndugu atarithi. Ndugu anaweza akapigwa pute kule wakiwapo wenyewe. Kwa hivyo walahu akhun au ukhtun, anaye mkaka wa baba mmoja mmoja tu, lakini au ukhtun au dada ndugu mwanamke, lakini mmoja tu. Hawa falikulli wahidin minhum as-sudus, kila mmoja atapata sudusul mal. Chengine kitakwenda kwa maami, kama wapo maami nao wataingia hao, itakuwa kama ni maasaba. Katika sherehe utakuta ni asaba, wanaingia maasaba. Falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika, akiwa ni zaidi ya mmoja, bali tusema mmoja tu atapata sudusul mal, mwanamme au mwanamke. Fa in kanu akthara min dhalik, kama itakuwa zaidi ya mmoja, wanawake wawili, watatu, wanne, au wanaume wawili, watatu, wanne, au wanaume na wanawake, sawa, ndugu zake wa mama mmoja, kike kiume, weshachanganyika. Fa in kanu akthara min dhalik fahum shurakau fi thuluth, watashirikiana mali ya ndugu yao au kaka yao katika thuluthul mali. Na hapa kwa vile ni ndugu wa kwa mama, yatakasamuna bitasawi, laysa lidhakari mithlu hadhil unthayain. Hapa kule nimesema yusikumullahu fi auladikum aulad, lakini hapa ni ndugu, ndugu ndo watapata wao wa kwa baba wa kwa mama mmoja watagawana sawa sawa. Fa in kanu akthara min dhalik, yupo kaka yake mmoja na dada yake mmoja, au kaka yake mmoja dada zake wawili, kaka yake wawili na dada zake wawili, kaka yake wawili na dada zake watano, sawa, lakini wote ni kwa mama. Hapa wanalahikishwa kwa mama. Huyu rajulun yuraf kalalatan, anao ndugu zake wa kwa mama, wa kwa baba atakuja baadaye, sasa hivi utawaona insha Allah. Fa in kanu akthara min dhalik, kama watakuwa zaidi ya mmoja, fahum shurakau fi thuluth, watashirikiana thuluthul mal. Na thuluthi hii kama mapesa mengi ya thuluthi inakuwa nyingi hivyo, pana mamilioni takriban wamepata thuluthul mal, pana milioni 90, milioni 30 zao si kidogo hizo, kwa ndugu yao alokuwa hana baba hana mtoto huko. Lazima tujue kalalatan, huyu hana baba wala hana mtoto. Kitachoachwa kwa kile kile kingi au kidogo, wao watapata thuluthul mal. Yatakasamuna bitasawi, Watagawana sawa sawa. Hawa mandugu wa kwa mama mmoja, mwanamke atapata sawa sawa na mwanamme. Hivyo ndio ilivyokuja katika sheria. Hawawi ndugu wa kwa mama lidhakari mithlu hadhil unthayain, hawana. Wa kwa baba ndo lidhakari mithlu hadhil unthayain. Tumefahamu hapo. Pazito kidogo, lakini si pazito sana. Yusikumullahu fi auladikum, anakusieni Mwenyezi Mungu kutokana na watoto wenu. Walakum nisfu, tumeanza mwanzo. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, na nyinyi waume mna nusu ya mali alioacha wake zenu, kwa sharti illam yakul lahunna walad, kama itakuwa hawana watoto. Fa in kana lahunna waladun, kama itakuwa pana watoto, basi falakumur rubu, mtapata robo ya mali ya kile alichokiacha mke. Mimma tarakna, kwa kilichoachwa. Min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusina biha au dain, watakaohusia huo wasia au kulipwa deni, na deni linatangulizwa kuliko wasia. Walahunna rubu, na wao wana robo ya mali. Mimma taraktum, kwa kile mlichokiacha nyinyi wake hao. Illam yakul lakum walad, hapa tuliruka, kama nyinyi hamna watoto. Hapa kidogo tusikize. Pale tulisema mtoto wa vivyo kwa vivyo kwa mama anakuzuia wewe. Mtoto wa vivyo kwa vivyo, nikisema hivi mtakuwa mmenifahamu. Kwa mama hakuzuii wewe mume, lakini mtoto wa vivyo kwa vivyo kwako wewe baba hamzuii mke, hata kama yupo huyo, utamjua mwenyewe. Sheria kwa sababu inataka uoe kwa sheria. Liliulizwa swala hili, kwa nini kule akarithi akawa yeye anakuzuia mume, hapa ikawa wewe hamzuii mke? Hamzuii kwa sababu umefanya mambo yako huko. Kwa hivyo mtoto hapa ni wako wewe, ulozaa kwa yeye au ulozaa kwa mke mwingine, awe ndani ya sheria. Alokuwa hayumo ndani ya sheria hawezi akamzuia mke kupata robo yake kabisa. Ndo wala hunna, na wao wanawake rubu, wana mali, robo ya mali, mimma taraktum, takachokiacha nyinyi, illam yakun lakum waladun, kama nyinyi mtakuwa hamna watoto. Fa in kana lakum waladun, kama itakuwa nyinyi mna watoto, tena watoto hao wawe wa kisheria. Wa in kana, fa in kana lakum waladun, kama itakuwa mna watoto, hapa tutasema wawe watoto wa kisheria. Aliyekuwa hukumuoa mama yake, huyu itakuwa hayumo katika sheria na wala hakurithi. Lakini yule aliokuwa vivyo kwa vivyo kwa mama atamrithi mama yake, kwa baba yake tu ndo atorithi. Kwa hivyo hapa wewe atakuzuia wewe kupata ile robo yako, nusu yako. Wa inkana, kama itakuwa, wa inkana, kama itakuwa, fa in kana lakum waladun, kama nyinyi mna watoto, falahuna thumunu, hawa ndio watoto wa kisheria. Alokuwa kisheria atapata ile robo yake. Falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, tusuna biha au dain, mtakahusia au mkalipa deni. Kwanza deni linatangulizwa hapo, tena ndo anakuja wa in kana rajulun yurathu kalalatan, kama atakayekuwa anarithiwa hana aslu warith, au imraatun, au mwanamke ndo aliokufa, mwanamme au mwanamke, lakini hana warithi wake wa asli, hana arithi wake baba, hana watoto. Walahu akhun au ukhtun, ana dada au kaka, kaka au dada, falikulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja atapata sudusul mal. Fa in kanu akthara min dhalika, kama itakuwa wengi kuliko wawili, wawili ndio mwanzo, fahum shurakau fi thuluth, watashirikiana katika thuluthul mal. Min ba'di wasiyatin, baada ya wasia. Wasia huo Yusa biha, ulousiwa wasia huo, au dain, au kulipwa deni. Ghaira mudharin, hayatendeke bila ya kudhuriana. Wasiyatan min Allah, hii na wasia unaotokana na Mwenyezi Mungu. Hii ni amri inayotokana na Mwenyezi Mungu, lazima tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hikma. Sasa ukisomesha mirathi hapa lazima uruke kama unataka mirathi. Tuendelee aya ya 176 tuone watakavorithi ndugu wa kwa baba au wa kwa baba mmoja mama mmoja, ndugu wa kwa baba au baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au baba mmoja mama mmoja, wanarithi katika aya ya mwisho ya Suratun Nisa, nayo ni aya 176. Turuke kidogo. Yastaftunak, wanakuuliza Muhammad, uwape fatwa. Kulillahu yuftikum fil kalala, ndio yule yule, wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun, sio kalala ubavu huyu hana aslul warith ndo akaitwa kalala, kwa maana hana baba wala hana watoto, wale aslul warith waliokuwa hawatoki katika mirathi hawapo. Yastaftunak, wanakuuliza wewe Muhammad, wanataka fatwa, uwajibu swala lao. Ni masahaba waliomuuliza. Sasa ya Rasulullah, huyu mtu aliokuwa hana mtoto hana baba, lakini ana upande wa kuume, je, kaka zake wa kuumeni? Ndio ikaja wanakuuliza Muhammad, kulillahu yuftikum fil kalala, sema Mwenyezi Mungu anakutoleeni habari kuhusu aliyekufa hana aslul warith. Nayo hapa hapa imekuja inimruun halaka, kama mtu amekufa, laisa lahu waladun, hana mtoto, ndo akaitwa kalalatan, pia na baba pia hayupo. Walahu ukhtun, ana dada yake. Inimruun halak, mwanamme kafa, laisa lahu waladun, hata baba pia hayupo. Hapa imekuja waladun, hana mtoto, kwa maana hana aslul warith. Walahu ukhtun, na yeye anaye ndugu mwanamke au dada mwanamke mmoja tu. Kwa maana hapa walikuwa mmoja mmoja tu, mtu na ndugu yake wanakokotana, mmoja mwanamme mmoja mwanamke, baba yao hayupo, na kwa bahati hawana watoto, ndio wakaitwa kalala. Mnakokotana we na dada yako na umri, na familia hiyo ipo, mnastiriana na dada yako mmoja. Sasa kafa. Sasa alokufa mwanzo ni mwanamme, akambakisha dada yake au ndugu yake mwanamke, falaha nisf, atapata nusu mali, nusu nzima ya mali ya huyu ndugu yake wa kike. Nyingine itakwenda wapi? Itawatafuta huko makina ami. Watu wanajua mirathi humo, wa ammi, mtoto wa ammi tena watakuja, kama nini watakuja wale, watashogea shogea, lakini hawa toka ntoke wawili tu, yeye na ndugu yake. Kaka katangulia, mwanamme katangulia, huyu mwanamke ana nusu ya mali. Wa huwa yarithuha. Sasa kafa mwanamke, wote wawili washauliwa, lakini kauliwa mwanamme mwanzo, kabaki mwanamke. Sasa kafa mwanamke, kabaki mwanamme. Sura ya pili hiyo. Wa huwa yarithuha, na ye mwanamme atamrithi huyo ndugu yake mwanamke. Imenyamaza kimya. Kullul mal, hapa atamrithi mali yote. Ndugu yako wa kike kafa, hata kama pakina maami wapo, Arithiwe mali yote. Ama ukifa wewe wakamwacha yeye, tunasema mwanamke hamalizi urathi, iko kauli ya Kiswahili. Hapo ndio maami wataingia. Lakini akifa yeye, upo wewe, ami kushamzingia hapa, haingii. Mali yote yako ya dada yako yote, yeye hana mtoto, hapana baba, hana aslul warith kule, mmebaki nyewe wawili tu mnakokotana. Ukifa wewe mwanzo atapata nusu, hapo maami watashogea. Akifa yeye, ami ashogei tena hapo, mali yote yako wewe. Lakini mimi mmemlea, sijui ulezi au kuingizwa katika haki, mimi mlezi wangu huyu sijui mpe kutoka uko hai. Ulezi unakuja kwa katika hai, watakupa mwenyewe au akuandikie akupe hiba wakati uko hai. Hiyo ndo inakubalika. Wa huwa yarithuha, na yeye atamrithi huyo ndugu yake mwanamke au dada yake mwanamke. Haikuja kullul mali, yani ndio inaongezeka hapo, yote mali atamrithi yeye huyo. Atamrithi nini? Chote, ndio maana yake. Ilipokuwa nusu kasema atamrithi nusu. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu yastaghfirunaka qul la yutrikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu. Ana dada atapata nusu, lakini sasa kafa yule ndo dada yake, yeye ndo mrathi, ndo wa huwa yarithuha, na huyu mwanamme atamrithi dada yake mwanamke au ndugu yake mwanamke mali yote. Hana mtoto maskini. Wa huwa yarithuha, na yeye atamrithi. Imekuja ile ile illam yakul laha waladun, ndo hayupo, ndo akaitwa kalalatan, kama patakuwa hawana mtoto. Fa in kanat athnataini, hawa ndugu wawili wanawake ndio wapo hapa. Tulisema akiwa mmoja tu, dada yake mmoja tu, lakini kwa bahati ana dada yake na ndugu yake. Si lazima ukubwa na udogo hapa kwenye kurithi. Wote naambiwa ndugu tu. Ana ndugu wawili wanawake sasa hivi. Fa in kana tathnataini, ikiwa hao watoto wa kike wawili tu, ndio sio watoto dada zake wa kike wawili tu, basi hao falahumma thuluthan mimma taraka, watapata thuluthi ya mali alichoki, thuluthi mbili za mali alichokiacha. Chengine kitakwenda nani? Kama maami wapo watakuja maliza urithi. Falahuma thuluthani mimma tarak, watapata thuluthi mbili kwa alichokiacha. Wa in kan, na ikiwa, wa in kanu, na kama itakuwa ikhwatu rijalan wa nisaan, ndugu zake hao wanaume na wanawake, wanaume na wanawake, hata kama mwanamme mmoja, hata kama mwanamke mmoja, wakachanganyika mwanamme mmoja na mwanamke mmoja, wa kwa mama mmoja baba mmoja. Kama hawapo hawa wa kwa baba mmoja, wanashika nafasi ya kwa mama mmoja baba mmoja. Ama baba mmoja harithi kama pana baba mmoja mama mmoja. Kama pana baba mmoja mama mmoja, kafa kaka yao, lakini kaka yangu mie huyo ni baba mmoja tu, lakini mimi nilokufa au yule aliokufa ana ndugu wa baba mmoja mama mmoja, huyu wa baba mmoja anakaa pembeni, wakitaka watamgaia tu, kaka yetu kafa chako hichi. Watakaorithi hao baba mmoja mama mmoja. Haupo baba mmoja mama mmoja, hapo baba mmoja atashogea, wa mama mmoja washarithishwa kule. Fa in kanu, kama watakuwa ikhwata rijalan wa nisaan, wanaume na wanawake, hapa falidhakari mithlu hadhil unthayain, itakuja kama wale watoto ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja wanarithi sawa sawa na wale lidhakari mithlu hadhil unthayain. Wanaorithi sawa sawa ni wale ndugu wa kwa mama tu, ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja, falidhakari mithlu hadhil unthayain. Basi mwanamme Atapata sehemu mbili za wanawake kwa ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Mwenyezi Mungu kwenu. Antadhillu, wanasema tafsiri alla tadhillu, musije mkapotea, lazima mufate hivi. Juzi nikasema kwamba hakuna, sisi tushakubaliana. Hayo makubaliano yenu yaeke pembeni, mkubali utako wa Allah. Baadaye tena mkishagawana mtakubaliana. Huyu ndugu yetu yeye dhaifu kidogo, kwa hivyo mie zangu nampa yeye, mpe, hakuna tatizo. Lakini mimi nishasamehe, sijui tena fanyeni tu huko. Unasamehe nini? Hicho unachosamehe kushakijua. Ukija ukiambiwa kile ulichosamehe milioni 20, si ulisema umesamehe we? Waambiwa milioni 20, sasa unapiga kelele. Kwa hivyo hutaki usamehe, kwanza ujue kile unachokisamehe. Ndio maana unaambiwa kwanza upewe kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utasamehe zote milioni 20 sawa, lakini tushakubaliana, basi kaka kishasema si yetu yafanye tu, yeye hayumo katika mirathi hii. Mugawane, mumpelekee taarifa chako wewe kiasi fulani. Basi hicho 5 mpe ndugu yangu yule mnyonge kidogo, na 5 mpelekee yule, na 5, lakini nimesamehe tu. Katika urathi mimi nasema mimi, wengine watakwambia madhali mshakubaliana basi mimi kwanza ipitishwe sheria ya Allah, baadaye mtakubaliana. Kama unasamehe ujue nini unacho kisamehe. Kumbe kuna benki ilipokwenda tizama ana pesa kidogo, waambiwa kile ulichokisamehe milioni 30, lakini ndio ulisema we humo. Sasa waambie warejeshe bwana turithi, si ulisamehe we? Pafanywe kwanza ujue nini unachokisamehe. Yastaftunak, wanakuuliza Muhammad. Hii ndo aya ya mirathi katika aya zile mbili. Kulillahu yuftikum fil kalala, sema Mwenyezi Mungu anakupeni taarifa na jawabu ya mtu aliyokufa hana aslul warith. Ndio ikaja hii inimruun halaka, kama mtu atakufa amehiliki, hapa ni kufa. Laisa lahu waladun, hana mtoto. Walahu akhun au ukhtun, ana ndugu mwanamme au kaka mwanamme au ndugu mwanamke au dada mwanamke, sawa, awe mmoja tu, lakini ndo walahu akhun au ukhtun. Falikulli wahidin minhum as-sudus, kila mmoja katika hao atapata sudusul mal, kilichobaki kitawatafuta maasaba, kitawatafuta maasaba, kina ammi, ibn ammi huko watakuja. Falahu akhun au ukhtun, walahu akhun au ukhtun, ana ndugu mwanamme au dada mwanamke au ndugu mwanamke, basi huyo falahu ukhtun, sio akhun au ukhtun, falahu ukhtun, na ana dada mwanamme aliyekufa hapa ni mwanamme, kaacha dada yake au ndugu yake mwanamke. Falaha nisfu, mali ile ya ndugu yake yule aliyokufa au kaka yake, yeye mtoto wa kike ambaye ni dada yake wa baba mmoja mama mmoja, au kama hapana baba mmoja mama mmoja, wa baba mmoja anaingia, kwa sababu hapana wa baba mmoja mama mmoja. Falaha nisfun, atapata nisfu ma taraka, alichokiacha. Wa huwa yarithuha, na yeye atamrithi mali yote. Ndio maana ikanyamaziwa kimya hapa. Wa huwa yarithuha, atarithi nini? Mali yote, atamrithi chote. Ndugu yako wa kike akifa, ambao ni mko nyinyi wawili tu, basi yule wa kike wa baba mmoja mama mmoja atarithi chote. Wa huwa yarithuha, na yeye atamrithi huyo ndugu yake mwanamke mali yote, illam yakun laha waladun, kama patakuwa hapana mtoto. Fa in kanat athnataini, kama itakuwa ndugu zake wa kike wawili au dada na wake wa kike wawili, wao hao falahuma thuluthan, Watapata mafungu mawili kwenye mafungu matatu, ndo thuluthani. Mimma taraka, kwa alichokiacha. Wa in kanu, na kama watakuwa ikhwata rijalan wa nisaan, hawa madada makaka wamechanganyika wanaume na wanawake kwa upande wa kwa baba, mama mmoja baba mmoja, falidhakari mithlu hadhi lunthayain, mandugu hawa watagawana lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Ama wale wa kwa mama watashirikiana, fahum shurakau fi thuluth yatakasamuna bitasawi, hawa watachukua mali yote lakini watagawa lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanaingia na ule wasaba pia umo, mali yote itakuwa yao hawa mandugu, madhali baba yao hayupo, mandugu wataingia, watagawana, maami watakaa pembeni, kwa sababu hapo hawa mandugu wa baba mmoja mama mmoja. Lau kama watakuwa madada watupu, maami watatizama, je, kuna nini huko? Chukueni chenu thuluthi mbili, thuluthi moja mulete huko kwa ami. Huo ndio na watu wanajua mirathi, anajua hapa mimi nitapata, au ataulizia mpaka ataambiwa hapo nawe umo, na mimi nimo, kwa vipi? Akiwa hayumo humo, kwa sababu yupo yule mtoto wa kiume pale, yupo kaka yao yule. Kwa hivyo fa in kanu ikhwata rijalan wa nisaan, kama itakuwa mandugu wanaume na wanawake wamechanganyika hapa, falidhakari mithlu hadhi al-unthayain, falidhakari, basi mwanamme mithlu atapata mfano hadhi wa sehemu al-unthayaini, wanawake wawili. Yubayinu Allahu, anakubainishieni Mwenyezi Mungu, antadhillu, musije mkapotea. Hivi ndo alivyotaka Allah, sio mali ivamiwe tu, yende kwa taratibu zake alizotaka Allah, yende kwa taratibu zake alizokwenda Allah. Na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema hadithi hii wiki iliyopita, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, taallamu alfaraidha, taallamu alfaraidh, jamani jifunzeni hii ilmu almirath. Faraidh inaitwa ilmu almirath. Waalimuhu nnas, na waalimisheni watu. Fa innahu nisfu alilm, ilmu almirath kwa anaijua hasa ana nusu ya elimu, na awe na mada nyingine huko. Akiweza kuijua mirath, basi ujue una nusu ya elimu, kwa sababu umo utaingia fiqhi, umo utaingia tafsiri, umo utaingia madhali unaijua mirathi, lazima mambo hayo yaingie kwenye fiqhi, pia utaingia. Fa innahu nisfu alilm, hiyo mirathi ni nusu ya elimu. Wa huwa yunsa, na ilmu mirath ni sahau haraka, unaweza ukaisahau. Yunsa, inasahaulika haraka. Na ni kweli mirathi ukiiacha basi inatoweka kidogo kidogo, hata uwe hodari vipi, lazima uipitie. Wa huwa yunsa, nayo inasahaulika ilmu hii, na hii ndio inaotisha. Wa huwa awwalul ilmu yunzau min ummati, wa huwa awwalul ilmu yufqadu min ummati. Imekuja riwaya mbili, yunzau wa yufqadu, maana moja takriban, lakini yunzau itang'olewa. Hii itang'olewa upesi, ilmu mirathi inang'olewa, ndio hapo utasema basi tushakubaliana, basi tu hatwendeni tu hivyo hivyo. Mshakubaliana vipi? Mnaing'oa ilmu mirathi hivyo? Kwanza nendeni kwenye mirathi, alafu tena mtakubaliana. Tushasema sana hili, msiing'oe ilmu mirathi, kwa sababu Mtume kishasema wa huwa awwalul ilmu yunzau min ummati, na ndio ilmu ya mwanzo itakayong'olewa katika, itakayoondoka katika umma wangu. Watu huko mbele watakuja, twende tu tena, na sasa hivi tunayaona. Au wa huwa awwalul ilmu yufqadu min ummati, na ilmu ya mwanzo itakayopotea.
Yufqadu ni kupotea, itapotea, patakuwa hapana watu, basi twendeni hivyo hivyo tu. Awepo angalau wawili watatu wa kuweza kukuelekezi Allah kataka hivi hivi hivi. Kwa hivyo tujifunzeni ilmu mirathi. Hii ni aya ya mwisho ya Surat Nisa ambayo inaungana na zile nyenziwe, lakini tusiulize kwa nini basi ikae kwa mwisho, isiwekwe pale pale. Kuna hikma zake. Alikuwa hajaulizwa Mtume na zile zilikuwa tayari zishateremshwa. Ingawa Allah angeweza kusema hii yeke penye aya, kwa sababu hii nuzuli alquran, naingia elimu nyingine sasa hivi. Katika kuteremshwa Quran, imeteremshwa kwa amri ya Allah. Mtume alikuwa akiambiwa aya hii iweke mahala fulani, iweke mahala fulani ndani ya sura fulani. Anawaambia waandishi wa wahi, aya hii iambatanisheni mahala fulani, kwa sababu Mtume kama tulivyosema alikuwa hawezi kuandika wala kusoma, na kuto kuandika kwa Mtume na kuto kusoma kwa Mtume ndio ukamilifu wake, ndio dini hii ikawa kamilifu, ikawa haina hoja kwamba kasoma mahala. Angeweza kusoma, wangesema walivyosema makafiri, ingekuwa ni kweli, ni kweli kwamba kasoma, lakini Allah amemwambia wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Wala Muhammad hukuwa na uwezo wa kusoma kabla kitabu chochote, hakusoma Mtume, lakini kaleta maneno yanakwenda na wakati, kila wakati. Katika maprofesa waliowapanga kwa maprofesa wa kilimwengu, hao wasoamini hao wamewachagua maprofesa wa kilimwengu, lakini mwasema Muhammad ndio wa juu. Wao wanamuita profesa wa mwanzo aliokuwa hawezi kushindwa, maneno yake hayaingiliki, si yake haya maneno, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Tunakuja katika nyingine hii, namna uteremkaji wa Qur'ani, msije mkaona kwa nini isiwekwe kule kule kwenye 13 basi 11, 12, iwekwe ya 13. Sivyo alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipangiwa hii yeke mahala fulani, anakuja Jibril anamsomea, anamwambia aya hii iweke mahala fulani penye sura fulani. Ndio maana ukaikuta sura ya mwanzo kuteremshwa ni Iqra. Sote tunajua hivyo na vitabu vyote vinasema Iqra, hakuna khilafu. Lakini ndio sura ya mwanzo kupangwa? Si sura ya mwanzo kupangwa. Alhamdu ndio sura ya mwanzo, alafu ikafuatia Bakara. Kwa hivyo huu upangaji wa Qur'ani, mtiririko wake ni mtiririko ambao ameuleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala Muhammad hakuwa huko nyuma anaweza kusoma wala kuandika. Na walisema hivyo, walaqad na'lam annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar, walaqad na'lam innahum yaquluna innama yuallimuhu bashar. Sisi twajua kwamba makafiri wanasema kafundishwa na mtu, kasema lisanun alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyu wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Hao waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaodai makafiri kwamba kafundishwa Muhammad, kafundishwa wakati gani? Wakati alipokuwa anakwenda safari za biashara. Tunakwenda kwenye tarehe ya Mtume sana. Mtume kenda biashara mara nne, mara mbili kenda Yemen, mara mbili kenda Sham. Safari ya mwanzo Mtume huu ndo aliposema kakutana na wakomfutu akamfunza. Kwa hivyo tena anasema maneno ya Mungu kafunzwa. Kwani kenda kukaa muda gani atafunzwe? Na Mungu akaileta hiyo, walaqad na'lam innahum yaquluna innama yuallimuhu bashar.
Sisi twajua kwamba makafiri wanasema kwamba kafunzwa na mtu. Hawa waliokutana nao hawajui Kiarabu. Alikwenda biashara Yemen wakati mtoto anafundishwa kazi kujitegemea. Mtume kafundishwa kujitegemea, ana miaka 12 takriban. Kafatana na ami yake kule, akaenda Yemen, akarudi Yemen, akafatana na ami yake mwingine Abu Talib, akaenda Sham wakati ana miaka kama 15 16 hivi. Ndio hapo alipofatana na ami yake, tunasoma tarehe sasa hivi, akamuona anojua Taurat na Injili, akaona zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio tuliotajiwa katika vitabu vyetu. Dalili za Mtume zimeonekana toka udogo wake. Akaulizwa, ni man hadha, huyu mtoto wa nani? Abu Talib akasema mwanangu, ni mtoto wa ndugu yake. Akaambiwa mtoto huyu haiwezi kuwa ila baba yake hayupo, kisha kufa. Huwezi ukasema mwanao huyu. Akaambia kweli, mtoto wa ndugu yangu. Asema sasa hapo sasa umesema kweli, huyu baba yake lazima akishakufa, na huyu atakuwa mtume huyu. Wamejua wenye vitabu huko mwanzo, tukia tarehe ya mtume. Na huyu mrejeshe, huyu alikuwa mnasara, mrejeshe, nimemuona mimi katika Injili, ndiye huyu dalili. Wakimuona Mayahudi watamdhuru huyu, kwa sababu kama dalili nilizoziona mimi ndizo watakazoziona wao, kwa sababu mtume huyu katajwa ndani ya vitabu vyetu. Tunatoka kwenye mirathi sasa hivi, lakini tunakuja katika hii kuteremshwa hii Qur'an na ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Abdul Muttalib, Abu Talib akatafuta msafara unaorudi Maka. Yeye alikuwa hajamaliza shughuli zake, akamwambatanisha nayo, inasemekana hivyo katika tarehe ya mtume. Halafu mara ya tatu alipokwenda biashara, aliambiwa tajiri wa pale mwanamke kwamba hapa pana kijana hodari kwa biashara huyo, keshajua, keshakwenda mara mbili biashara. Bibi Khadija akapata tetezi zake, wakaenda wakamwambia mtu, pana kijana ukimpata mzuri kweli huyo. Akaitwa mtume akazungumza Bibi Khadija kama ni tajiri wake, basi nitakupeleka Yemen na msafara wangu wa vijana vijana hawa, haya wewe utakuwa ndo mkubwa wao. Wakayaona ya kuyaona wale vijana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na msafara ule ukapata baraka nyingi sana kuliko anavyoletewa Bi Khadija. Sijui kama wengine walikuwa kimzika au walikuwa hawamziki, sijui. Lakini alipokwenda nao mtume sallallahu alaihi wasallam alishangaa na faida aliyokuja nayo kwa baraka zake sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, sasa nitakupeleka Sham. Wakati huo tena na miaka 20 na hii ndio tarehe ya mtume. Akampeleka Sham kwa msafara wa Bi Khadija. Misafara miwili ikaenda kwa ami yake na misafara miwili ikaenda kwa Bi Khadija. Ya ami yake moja Yemen, moja Sham, na Bi Khadija moja Yemen, moja Sham. Tena aliporudi akaona, huyu ananifaa, angekuwa mume wangu. Akapeleka posa Bibi Khadija, tuache tena twende na somo letu. Akapeleka posa kwa kumpenda mwenyewe Bi Khadija kwa uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo aliposema kajifunza Muhammad. Ile safari zake hizi na kutana na watu hapa, ndipo alipojifunza. Ndo Allah akaleta aya hii, walaqad na'lam innahum yaquluna innama yuallimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyu wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Sie twajua kwamba wanasema eti kafunzwa na mtu. Makafiri wanasema kafunzwa na mtu. Wamesema mengi kwa mtume. Kafunzwa na nani? Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami. Hao waliokwenda kutana nao katika biashara zake Wajemi, hawajui Kiarabu. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani ni Kiarabu kilichokuwa safi. Vipi asojua Kiarabu amfunze Mwarabu? Kwa hivyo hii si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na si upangaji wa Mtume. Ingawa makafiri wanasema Muhammad kaleta maneno na sisi tuweza kuleta, walijidai hivyo hivyo, walijidai kwamba nao wanaweza kuleta. Ndio idha tutla alaihim ayatuna Qalu qad sami'na law nasha'u la qulna mithla hadha. Wakisomewa dalili zetu basi usema tumesikia, tungetaka tungeleta kama hivi. Hajataka tu, wakapewa uwezo, leteni. Hawakuweza kuleta hata aya moja. Kwa hivyo uteremshwaji wa Qur'ani ulikuwa ni mpangilio alioutaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukajiuliza mbona hii aya 176 isingewekwa kwa ya 13 ikamaliza pale. Ndivyo alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Hii Qur'ani ni uteremsho unaotokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nazala bihi ruhul amin, ameiteremsha Jibril mwaminifu, ala qalbika litakuna minal mundhirin, juu ya moyo wako Muhammad uwe miongoni mwa waonyaji. Tena imekuja bilisanin arabiyyin mubinin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo safi. Kwa hivyo ilikuwa aya hii ipange hapa na sura hii ipange hapa mpaka ikamaliza. Na ndio maana aya ya mwisho ya mwisho ya mwisho imo ndani ya sura al-Baqara. Aya ya mwisho imo ndani ya sura al-Baqara aya 281 takriban, ilipokuja ya ayuha nas, ilipokuja kusema aya 100 200 sijui na 81 katika suratul Baqara, enyi watu, wattaqu, imekuja wattaqu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndo aya ya mwisho ala al-itlaq katika walioichunguza, ndio aya ya mwisho iliyoteremshwa katika mfunguo 6. Wengine wanasema mwezi 3, wengine wanasema mwezi 6, mpaka mwezi 12 akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa au tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo ndo aya ya mwisho anatuhusia Mwenyezi Mungu tumuogope siku tutakayorejeshwa kwake. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi iliyoyachuma, wa hum la yudhlamun, hakuna atakayedhulumiwa. Kwa hivyo Qur'ani mpangilio wake ni mpangilio aliotaka Allah, huwezi ukautia mkono huu. Tuweke hivyo hivyo, aya ya 11 ni ya mirathi, ya 12 ni ya mirathi, na aya ya 176 ni ya mirathi. Kwa nini siwekwe kule? Allahu alam, lakini huu ndo mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tukomee hapa, nimeambiwa tuishie mapema, kuna masuala mawili matatu ili tupate dakika angalau 30 za kufika tunakokwenda, na sasa hivi tunayo takriban saa nzima, basi angalau hizi dakika 20, 25 nimeambiwa usije ukenda mpaka tukamaliza tukaondoka bila kupata masuala. Nimenong'onezwa hivyo. Kwa hivyo tuulize, lakini asiwe magumu sana hayo masuala. Niulizeni nitakaweza kuyajibu. Nishayajibu tutaambizana inshallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Naam. Naye ni aslul ardhi, hatoki. Hatoki. Lakini wengi wanachukua wale wanaume, lakini na mama hawezi kutoka. Alaikum salam. Baba amekufa. Anatuuliza palikuwa na baba na mwanawe mwanamme, na huyu mwanawe mwanamme, nimefahamu hivyo swala, anao watoto. Pana mbea tatu, pana babu, pana mwanawe, pana wajukuu zake. Sasa suala, kafa huyu baba, ndivyo eh?
Akaacha babu na wajukuu, kaacha babu na wajukuu. Huyu baba yake ndo katangulia, mwanawe katangulia. Sasa hii mali ya babu vipi? Ingawa hilo halikuulizwa, lakini itakuwa ndio hapo hapo. Hii mali ya babu vipi? Mali ya babu kama anao watoto wengine, hawa wajukuu hawapati, itakuwa si Kiswahili nasema kakimbia mirathi. Ikiwa hapana ndugu, hapana wanawe wengine, ikiwa hapana wanawe wengine, wao wataskaa sehemu ya baba yao, au bado hapo? Au pana watoto wake wa kike tu, kwa maana shangazi zao, watamrithi baba yao watachokirithi, kitachokuja wao watakuwa kama ni asaba, kwa sababu mtoto au mtoto mwanamme. Lakini kama pana ami zao hawa wajukuu hawa, pana baba zao wakuu au baba zao wadogo, au ni mwanawe mwanamme huyu babu, wao itakuwa hawarithi, kwa sababu baba yao itakuwa kakimbia mirathi. Kakimbia mirathi kwa nini? Ndio kafa mwanzo na urithi. Anerithi awe hai hata kama kwa lahdha na yule anomrithi, hata awe kwa lahdha, yani kwa dakika mbili, tumjue nani kafa mwanzo. Yule aliyokufa wa pili ndio atarithi. Swala jingine hilo. Sasa wamekufa kwa ghafla wote, hatujui nani katangulia, mke na mume mathalan. Naongeza swala Mke na mume mathalan wamekufa wote, hatujui nani kafa mwanzo. Pana maneno tele hapa, lakini upitisho uchunguzi, akijulikana nani aliokufa mwanzo, huyo aliokuwa yuko hai kwa kufa mwenziwe atamrithi mwenziwe. La imeshindikana, mke na mume hawatorithiana, watarithi warithi wao, huyo atarithi kwao na huyo atarithi kwake. Hilo suala silo niloulizwa na nimekuzonga zaidi. Lakini kwa hapa babu na mtoto na wajukuu, huyu mtoto wake kafa, kaacha watoto wake, lakini kaacha na baba yake, halafu na baba akafa. Hawa kama pana warathi hapa, watoto wake huyu babu wapo, hawa hawezi kurithi kwa sababu tunasema baba yao hakumrithi baba yake. Kwa hivyo na wao hawezi kurithi kwa sababu warithi wa asli wapo, ila watakapokuwa ni shengazi zao tu tu tu, watarithi chao cha kike, kilichobaki hawa ibni ibni watakuwa watarithi inshallah, watarithi. Kwa hivyo kama hapana watu wengine. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Sheikh, mimi nauliza, mfano tuko baba mmoja mama mmoja, tuko watu wanne, lakini katika watu wanne baba mmoja mama mmoja, watu wanne, lakini mwanamke mmoja wanaume watatu.
Baba mmoja mama mmoja.
Je, tunamrithi mama yetu? Hapo tunarithi
Sisi ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Tunarithi kwa mama,
Huyo mama yenu hana baba huko,
hana baba wala mama.
hana baba wala mama, mnamrithi mama yenu. Sawa sawa na kumrithi baba yenu
Kwa sasa.
takriban, tuseme hata kama baba yupo, lakini madhari swala limumrithi mama yenu, mtamrithi. Mtamrithi vipi? Nyinyi si wanawe? Baba mmoja mama mmoja, mmoja mwanamke, wawili au watatu au wanne wanaume, watatu wanaume, mwanamke mmoja. Hapa usije ukaona na kufanya wewe uwe mwanamke. Mirathi itabidi nyinyi wanne Wanaume watatu, mwanamke mmoja. Nyinyi watatu wanaume ni wanawake sita nyie. Lazima tukupelekeni kwenye wanawake ili tupate hicho kugawieni. Kama na mapesa tutagawa hivyo. Kwa kurithi nyote mtarithi. Lakini mtarithi lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mwanamke atapata sehemu moja, wanaume watapata, madhali mnamrithi mama yenu. Mwanamke atapata sehemu nusu, wewe utapata nzima, au atapata moja, utapata mbili. Sasa kama pana mapesa yagaweni hivi, nyewe watatu wanaume ni sita wanawake, na huyu mmoja mtakuwa saba wanawake. Igaweni kwa saba hiyo mali, mumpe fungu lake na nyie tena mgawane, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Bado kidogo hapo hapo bado hujafahamu. Nyinyi watatu wanaume, lau ingekuwa wawili wanawake ingekuwa rahisi, tungekufanyeni wawili mkawa ukasema wanaume wanne tu mkagawana, alafu na wakagawana sawa sawa. Lakini madhali pana mmoja mwanamke, nyinyi tutakufanyeni wanawake kwa hisabu, lakini sio kama kwa hisabu, nyinyi ni wanawake sita, kwa sababu ndio wanaume watatu, wanawake sita, na yule mmoja tutamuingiza pale pale. Kwa hivyo mali yenu yote tuigawe kwa saba. Tukigawa kwa saba, hapa hapana maasaba, madhali baba yenu hayumo, hapana asaba atakayeingia, madhali wapo watoto wa kiume, kwa sababu kwa kuwa umeona tunamrithi mama, ndio nyie wanawe ati. Sasa wanawe ndio asli, wanawe ni si ndugu nyie, nyinyi wanawe. Sasa mtagawana hawa watatu hawa, mtajifanya mwe sita wanawake, na huyu mwingine mtakuwa saba. Mali hiyo mtaigawa kwa saba. Kitachopatikana mpeni mwanamke, na kitachobakia gawana nyinyi sawa sawa, itakuwa lidhakari mithlu hadhil unthayain.
Kwa nusu ni kwa
Ya atapata nusu, nyinyi mtapata nzima. Kwa hivyo kwa urahisi gaweni kwa saba, kwa sababu ni mwanamke mmoja tu. Na wangekuwa watatu ningekwambia hivyo hivyo, nyie sita na wale wanawake watatu, itabidi mugawe kwa tisa. Sio kwa saba kila wakati Inategemea ile idadi ya wanawake. Wakiwa hawagawiki kwa mbili, wakiwa wanagawika kwa mbili mtawafanya wanaume na wao, wakiwa wawili itakuwa mwanamume mmoja. Mtagawa kwa nne. Mkigawa kwa nne, 400,000, 400,000, nyie watatu na tuseme kule kuna wawili, na yule wawili tutakufanya nyie mko wanne. Mkiwa wanne nyinyi, 400,000 itakuwa kila mmoja 100,000. Hii 100,000 yao hii tutaambia nyie gawaneni, itakuwa kila mmoja kishapata 50,000. Kwa hivyo wewe umepata laki, kwa huyu kapata hizo ndio hesabu zinavyokwenda katika mirathi inshallah.
Inshallah.
Wa alaikumus salam.
Nasema Allah subhanahu anasema min ba'di wasiyatin yusina biha au dayn, ukasema deni ndio lile, kwa nini lisitangulizwe kutaja?
Kwa nini lisitangulizwe kutaja, lakini kufanyiwa kazi linafanyiwa kazi mwanzo? Kwa sababu deni lina uzito zaidi, kwa sababu deni lina uzito zaidi. Ama mpangilio tushasema huo ni mpangilio wa Allah, mpangilio huo ni wa Mwenyezi Mungu. Min ba'di wasiyatin yusina tusuna yusa au daini, zote tatu imekuja kwanza min ba'di wasiyatin, umetanguliza wasia, kwa sababu Qur'ani ina utamu wake na ina uzito wake. Ingelikuja min ba'di wasiyati, min ba'di dainun au wasia, kidogo ingekuwa ina utata kuweza kuzungumza, lakini hivyo ndivyo ilivyoteremka. Ilivyoteremka ndivyo alivyoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sababu kwa nini deni lisitangulizwe katika kusomwa likatangulizwa katika kutekelezwa, ndiyo kwa sababu deni ni zito. Wasia unaweza ukaondoshwa, Kama itakuwa pamemalizika madeni, wasia tunaweza toa kwa utume, hapana cha kuweka wasia. Kwa sababu nini? Hivyo tuweke wasia, tutangulize wasia kwa sababu ndivyo ilivyokuja Qur'ani. Mathalan hiyo ishajibika, lakini mathalan tunatanguliza wasia, deni litabaki pale pale. Deni Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya madeni tu sheti tuyaandike. Mimi madeni yangu yote nishaandika. Nikianguka popote na kwenda za kitabu tu, baba anadaiwa hichi na hichi, na wewe anza kuanzia leo kuandika, kwa sababu deni ni zito. Na maswahaba walikuwa wasia wao na madeni yao wanayalalia kwenye ubavu wao, kwa sababu aliletwa sahaba, nitakupa, aliletwa sahaba kafariki, ni wakati wa Mtume, akauliza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, awala alaihi dainun? Hakusema ala alaihi wasia, katanguliza deni kwanza. Awala alaihi dainun, huyu hadaiwi, huyu nataka kumsalia, nyie mnamjua, hadaiwi huyu. Kuna sahaba mwingine anamjua rafiki yake au ilikuwa vipi, anaitwa Abu Qatada, akasema ya Rasulullah, dinaran, na deni lako mhadithie mwenzio, hujui utaondoka wakati gani, na aliandike hasa dinarani ya Rasulullah, huyu anadaiwa dinari mbili. Akamwambia sallu ala akhikum. Hapa kakataa kumsalia, sio si Muislamu, kwa uzito wa hili deni, akose sala ya Mtume kwa sababu ana deni. Yule Abu Qatada akasema ya Rasulullah, dinarani alai. Ndio maana utasikia wafiwa wanabeba deni, wanakosea pamoja tu. Tunamsalia maiti hana deni, hapa anakosea. Sheti turekebishe kusema tunamsalia maiti hana deni, kwa sababu deni lishabebwa na warathi wake, kwa hivyo tunamsalia hana deni. Deni analo, limebebwa tu. Sikiliza hadithi hii, anaenda nalo deni Hii ya kwamba tunamsalia hana deni tuiache. Na mimi husema popote, hii si sahihi. Tunamsalia maiti hana deni, deni tayari lishabebwa na watoto wake. Hebu nyanyua mkono, tunanyanyua mikono. Basi huyu hana deni safi sasa hivi analo, kama hakulipa itakuwa ndo hana deni. Ila Mtume akasema, Abu Qatada akabeba lile, Mtume akamsalia, kusali sala ya maiti kwa sababu deni limeshabebwa. Kamkuta siku ya kwanza, vipi deni kushalipa? Haya Rasulullah, bado. Walikuwa wasemi uongo eh? Akamkuta siku ya pili, deni kushalilipa? Bado. Akanaona akinikuta siku ya tatu taona haya, shughuli gani nilionipa kwamba nisilipe lile deni, na bila shaka uwezo anao. Na siku ya tatu kamuuliza, lakini kwa bahati ile siku ya pili alikwenda zilipa zile dinari mbili. Nini kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya kumwambia tayari nimeshalilipa, Mtume akasema al'an tabrudu jildatuhu au al'an baridat jildatuhu, sasa hivi ndiyo ngozi yake imepata ubaridi, au tutasema imepata afueni huko aliko. Kwa hivyo deni la mfata bwana, hata kama limebebwa mpaka litakapolipwa, pale litakapolipwa pale na yeye kule anapata afueni. Kwa hivyo ndio maana deni likatangulizwa kulipwa, lakini linatangulizwa kusomwa kitaratibu ya Qur'an. Naam. Alaikum salam.
Kwa mfano, kuna mtu kafa kaacha watoto, lakini ni nje ya ndoa na ana mali. Je, zile mali zake?
Anasema kafa mtu lakini ana mali, lakini ana watoto, watoto wake kawakubali, lakini nje ya ndoa. Mali zake vipi? Hapa wale wote watakao upande, wale watoto wale, kama alitaka ilikuwa awape, ni si urathi, kwa sababu urathi haugawiwi kabla ya kufa Mrithiwa awape anachowapa wakati uko hai, na astaghfiru kwa Allah kwa kosa alilofanya. Kama hakuwakatia na ile sio nakupeni urathi wenu mapema eh? Wale hawarithi, hawana urathi wale qat'iyan, lakini sheria haijakukataza kuwatunza. Sheria haijakukataza kuwatunza, watunze, wasomeshe, wape unachowajengea, lakini ukesha kufa watakuja warathi, na madhali hapana watoto, hapana baba, hapo tutasema pana ami, pana watoto wa ndugu yake. Hao katika mirathi wanaweza wakaingia, kwa vile wale watoto wake anaowajua kwamba hawa ndio, lakini hakuwahi kuoa mama yake, hao hawaingii katia. Wataingia ndugu zake au wataingia watoto wa ndugu zake au watakuja maami au watoto wa maami na maami. Tukiyasoma hayo mirathi tutachambua nani anaingia na nani asioingia. Hawapo wote, mali inakuwa ya Waislamu, mali inakuwa ya Waislamu. Kwa hapa petu itapelekwa wakfu na mali ya amana, ikagawiwa katika kujengea madaris, katika nini, kama watakosekana hao maasaba. Lakini hawa hatuwezi kuwapa kisheria, labda kikuonea huruma, na pia labda sisemi haifai, tunawajua mwenyewe alikuwa akiwatunza, lakini hakuwapa na nili. Mali ni ya Waislamu na mali ni maasaba. Wale asaba sasa wakija wakiwapa itakuwa wamewapa hadia, lakini sheria haitowaingiza katika mtiririko wa kugawiwa. Mfahamu eh? Kwa sababu kosa lile la baba, lakini atalisababisha mpaka kumkosesha haki yake mwanawe.
Sasa kama mtu kapiga deni kwa huyu maiti kaacha deni tupu, hakuna mali hata moja. Je, kuna utaratibu wowote wa kisheria katika kuruhusu ile deni? Mathalan tuseme
Hebu tena marehemu
ameacha deni
ameacha deni tupu,
hana mali hata moja.
hana mali hata moja.
Utaratibu wowote
Sawa, huyu kaacha deni, hana pesa, mathalan hana wa kuwarithia. Hapo ndio aya ya kugawa zaka inafanya kazi. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafat qulub wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah. Mbea hizi za kugawiwa zaka, tuitafute hii aya, wanaingia hawa. Hii zaka imekuja innama sadaqatu, ingawa imekuja kwa sadaka, lakini ni mali ya zaka hii. Lilfuqara, wapewe mafakiri, walmasakin, wapewe maskini, walamilina alaiha, na wale walioitumikia katika nchi zinazokuwa zinatumikia kale kusanya ile zaka, walmuallafat qulub, na wale walioingia katika Uislamu hivi karibuni waliotengwa na jamaa zao huko kwao, almuallafat qulub, wa fi riqab walgharimina alaiha walgharimin, na wale ambao wana madeni tunayafahamu ya halali yameshindwa, walipiwe madeni yao na mali hii ya zaka. Kwa hivyo huyu anaingia kulipiwa na mali ya zaka pia, wa fi sabilillah. Na kama huyu mwenye madeni yupo, basi hata hawa tunaweza tukaakhirisha kama tulivyokushasema, ingawa aya imekuja huyo lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha wa fi riqab walgharimin walmuallafat qulub